Ni miongoni mwa maimamu wakubwa wa msikiti wa barabara ya 13 nambari 32 nyuma ya Sheikh Yusuf Mahmud. Alikuwa ni yeye imamu na Sheikh Jamali ambao mmemzoea kumsikia, na vile vile baba yetu mzee Juma Sumbiri na Sheikh Idi Rajab Kabano. Kwa hiyo miongoni mwa waimamu ambao tunawaita ni bilavu, wenyewe walikuwa wako masawa wenye kupendwa, alikuwa ni yeye. Hivyo kazi yake alikuwa Sheikh Ibrahim ni mmoja miongoni mwa watu wenye kwenye kushindana katika mashindano ya kusoma Qur'ani. Aliwahi kubahatikiwa mara kuingia katika mji wa Misri nyumbani kwa ajili ya kwenda katika musabaka fil Qur'an, na vile vile alipata fursa nyingine ya kwenda Dubai, na vile vile kwa kwenda kushirikiana katika musabaka hivyo hivyo, na alikuwa miongoni mwa watu ambao waliopata zawadi kubwa, ambazo zawadi hizo mpaka leo ndio kidogo zinaweza kusema kama zimemsaidia miongoni mwa kumwendeshea maisha. Na bila kupoteza muda mrefu, ni mwalimu, alikuwa miongoni mwa walimu wakubwa sana huko Muinga. Alichukua muda huyo kwa zaidi ya miaka 5 yuko anafanya kazi huko ya kusomesha wanafunzi, kazi ambayo tumelinganiwa mara kwa mara tuifanye, na ila tu kwa bahati mbaya najua kulu makadara rahman mafungulu, ipo siku akapata ajali. Kwa hiyo hiyo ndio ilimsababishia yeye kutoka kule Muinga na kubakia hapo Buyenzi kuwa na familia kwa ajili ya hiyo ajali, ibidi apate treatment au apate huduma, kwa kuwa Bujumbura kidogo anakuwa anapata huduma. Mpaka sasa hajawa sawasawa, lakini pamoja na kuwa hajawa sawasawa, kazi pekee anayo maisha yake ni kazi ya dawa, kufanya dawa. Kwa hiyo kwa kifupi naona labda ni inaweza kutosha kuwa hiyo ni taarifa ndogo, na ule atakayetaka kujua kwa kirefu baada ya halaka anaweza akanitafuta nikampa kwa kirefu, labda nitosheke na hiyo. Hivyo nitaichukua fursa hiyo kumkaribisha ndugu yangu mkubwa wangu Sheikh Ibrahim Sumbiri Juma atupe yale ambayo alitutayarishia, na awe na uhuru kabisa kwa ile mada ambayo atutayarishia, apande na ashuke, na sisi tuko tayari kumsikiliza na kumfata. Na baada ya mada hiyo atuachie fursa ya maswali kwa wale ambao watakuwa na maswali ya kumuuliza, tupate fursa ya kuuliza na vile vile kuelimika katika dini yetu hii ya Kiislamu. Ndiyo Sheikh Ibrahim Sumbiri, unakaribishwa. Uwanja hivi sasa ni wa kwako. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu la mudilla lahu wa man yudlilhu Allahu la hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa huwa wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nikimtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, ninapenda kuzitoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa juhudi kubwa hii ambayo mnaifanya ya kujaribu kufanya mawasiliano na sisi watu wa Burundi kwa ajili ya kukumbushana machache katika dini yetu ya Uislamu. Na huu ni wajibu wetu walimu kufikisha, na pia wajibu wetu Waislamu kwa ujumla kukumbushana katika dini yetu. Ya Allah akuwezesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulidumisha hilo na akulipeni mazuri mengi kutokana na juhudi kubwa hiyo mnayoifanya. Mazungumzo yangu insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napenda niongelee maudhui ambayo ina unwani ya al-qanaa, kwa maana ya kutosheka. Bila shaka kutosheka ni kitu kikubwa sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu Muislamu asipotosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwandikia katika maisha, basi bila shaka atafanya mengi makosa. Kwanza atamkosea Mwenyezi Mungu kwa zile neema alizompa na asimshukuru kwazo, akawa akizidharau, Mungu atamkasirikia. Na pia hata binadamu usipotosheka, Utawafanyia wengi makosa kwa sababu tamaa yako itakuwa iko ya juu sana. Hivyo ibada ya kutosheka ni ibada kubwa katika ibada ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Naivuta picha ya mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kaipokea Salim ibn Abil Ja'di, anasema kuwa Abu Darda sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake siku moja kama imamu, khatibu na kiongozi khalifa sehemu, ameingia msikitini kawatolea watu khutba, lakini ikawa khutba nzito sana, maskini ya masikitiko. Akawaambia watu, mali ara ulamaakum yadhhabuna wa ara juhalakum la yataallamuna. Akawaambia watu msikitini, ninakushangaeni, wanachuoni wenu kila siku wanaondoka mmoja baada ya mwingine, na wajinga wenu ambao hawajasoma bado wanapuuzia kusoma. Taallamu kabla an yurfaa alilmu bidhhabi alulama. Akawaambia nakuhusieni kusoma haraka kabla wanachuoni hawajaondoka na kuisha. Mali arakum tahrusuna ala ma takaffala Allahu lakum bihi wa tudayi'una ma ukiltum ilayhi. Akawaambia ninakuoneni shughuli zenu kubwa, mnakimbizana kuyatafuta yale ambayo tayari Mwenyezi Mungu kisha jiweka tayari kukufanyieni, akimaanisha riziki na maisha. Mmekimbia sana maskini kutafuta maisha yenu, lakini mmesahau kama maisha ya mwanadamu kisha yapanga zamani sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuhangaika kwenu kuyatafuta maisha kumekuchukulieni muda na kumekupumbazeni mpaka mmefikia kupoteza haki ambazo kwenu ni lazima mzifanye. La ana a'lamu bishirarikum min albitari fil khayli. Akasema ni mimi ninawafahamu watu wabaya kati yenu nyie Waislamu kuliko hata mtu anamfahamu mnyama wake anapokuwa katika zizi la wanyama wengine. Kwa mimi namfahamu mtu mbaya sana katika Uislamu. Akasema humu alladhina la yu'adduna az-zakata illa gharama wala ya'tuna as-salata illa dubura wala yasma'una al-Qur'ana illa hijra. Akasema watu wabaya ni wale ambao hawatoi zaka ila kwa kuiona kuwa ni gharama kubwa sana, kwa maana kwa uwezo wa kuitoa zaka wako nao, lakini inapofikia wakati wa kutoa zaka kwa wanaona kama ni karaha na ni gharama kubwa wanaifanya. Manake hata akijitahidi akaitoa zaka hiyo, basi anaitoa kwa karaha, amekeraika sana na anaona kama kapoteza kitu kikubwa sana katika mali yake. Hao ni watu wabaya sana. Akasema pia watu wabaya wengine nawafahamu kuliko hata mtu anapomfahamu mnyama katika kundi la wanyama wengine, ni wale ambao wanapoteza mida ya swala, swala zao hawazisali kwa wakati, isipokuwa wanazisali baada ya kuzichelewesha, na wanakimbizana na maisha tu mpaka muda wa swala unapita, na wala Qur'ani hawana muda wa kuisoma, wameihama kabisa Qur'ani. Akasema hawa ni watu wabaya sana, kwa sababu wameshindwa kujua haki za Mungu kwa ajili ya kukimbizana na maisha. Ndio maana nimependa niongelee katika kikao changu na nyinyi ndugu zangu swala zima la qanaa au kutosheka kwa Muislamu ni kiungo muhimu sana katika maisha yake. Kwa hiyo nini maana ya kutosheka kwa ufupi? Al-Imam Ar-Raghib, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema al-qana'atu hiya al-ijza'u bil yasiri min al-aghrad al-muhtaj ilayha. Kutosheka maana yake ni mtu kukinaika, kuridhika na kile kidogo ambacho amekipata miongoni mwa vingi ambavyo anavihitaji. Mtu anahitaji pa kulala, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila kupata sehemu ya kulala. Lakini wewe ni mpangaji, umepata pa kulala na alhamdulillah, kila mwisho wa mwezi unapata uwezo wa kulipa ile nyumba yako. Lakini nafikia mtu anashindwa kutosheka na maisha yake yale ya kupanga, anatafuta zaidi mpaka ajenge nyumba kama fulani, na mimi niona kwangu. Lakini uwezo wa kupata kule kwako hauna, kazi ambayo uko nayo haikuruhusu kununua kwako. Kumbe maisha yako Mungu amekuandikia ni ule mshahara wako mdogo wa mwisho wa mwezi wa kupanga nyumba na kuweza kuilipa. Huo ndio uwezo wako. Ukitaka ununue nyumba kama fulani na kwake, basi na Mungu hajakuandikia, basi utajikuta umefanya makosa, utaua, utadhulumu, utaiba vya watu. Au umejenga na wewe alhamdulillah una nyumba ya kulala, lakini nyumba yako hauridhiki nayo, na mimi nijenge kama fulani, kajenga nyumba kubwa, kajenga rosha, na mimi niona nyumba kama ya fulani. Lakini ili mradi umepata pa kulala tu, umeshinda kutosheka na nyumba yako, Ukitaka kupata kama ya fulani, bila shaka utajikuta umeiba, umesema uongo au umeua. Kumbe kutosheka ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Sasa kumbe anatakiwa Muislamu atosheke na kile ambacho amekipata miongoni mwa vile ambavyo anavihitaji katika maisha. Mtu anahitaji kula katika maisha yake ili asife na njaa, lakini tamaa yako isikupelekee kutaka nile kama fulani anavyokula. Una uwezo wa kupata maharagwe, mchicha, dagaa, alhamdulillah, na usitake ukachafue meza kama kwa fulani ulikokaribishwa juzi ukaona na wewe ule kama fulani. Shida ya binadamu ni kula ili aishi, lakini kula kama fulani hiyo ni tamaa na kutoka na kukosa kutosheka. Kutosheka kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia swala zima la kutosheka, akaupiga mfano katika Qur'ani kuonesha madhara ya mtu ambaye hataki kutosheka katika kile Mungu alichompa, matokeo yake baadaye huwa vipi. Akasema kama sintokosea katika surati Al-A'raf aya 175, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema watlu naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakin akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ripoti ya watu ambao walitutangulia katika Bani Israil. Katika tafsiri ya Imam Ibn Kathir chini ya aya hiyo ameleta tafsiri nyingi sana, lakini katika tafsiri zenyewe iko tafsiri riwaya ya Abdullah ibn Abbas alipofasiri aya hii, pamoja na kuwa hadithi hii wanasema ameipa daraja ya gharib ya gharaba, ni hadithi mpya, ni igeni kwao, lakini ipo Abdullah ibn Abbas kaifasiri aya hiyo akasema Mwenyezi Mungu alikuwa anamuelezea mtume habari za Mayahudi wa Israeli. Anaambia yuko mtu ambaye Mwenyezi Mungu alipendezwa na ibada zake, akafurahia uchamungu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ule mtu au yule mcha Mungu mja wake nafasi ya dua, maombi matatu. Akamwambia, iwapo utaniomba na kukubalia dua tatu, nitakupokelea dua zako. Huyu jamaa alipopewa ripoti hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafurahia sana. Akaenda nyumbani akamuona mke wake, akamwambia, mke wangu, nimepata bahati, nimeambiwa na nabii wa Mungu ya kuwa Mungu amenipa nafasi ya kumuomba mambo matatu nitakayoyataka na Mungu atanipa. Kwa hiyo tujiandae inshallah, tumuombe Mungu kile tunachokihitaji na sisi katika maisha yetu. Lakini mwanamke ni mtu wa tamaa sana kuliko hata mwanamume. Mwanamke aliposikia haya akamwambia mume wake, na mimi basi katika hayo matatu nipe limoja na mimi nimuombe Mungu iwe ni zawadi yangu. Mume anampenda mke, akamwambia basi laki wahida, kunalo moja ninakupa na mimi nitabaki na mawili, muombe Mungu limoja nalolitaka Mungu akufanyie. Basi mwanamke akamwambia mwanamume, ud'u Allah an yaj'alani ajmala imra'ati bani Israil, niombee kwa Mungu wako anifanye mimi ndiyo mwanamke wa kwanza mzuri katika Mayahudi yote. Bwana akasali rakaa zake pale, akaomba dua yake, Mungu akamjalia mwanamke akawa ni mwanamke bomba kabisa katika wanawake wote wa Kiisraeli, akawa yeye ni mzuri zaidi ya wengine. Baada ya kupata lile na amekwishaona akawa ni mzuri kweli, akipita basi watu wote wanaulizana. Akamjia mume wake akamwambia, ninakuomba nipe basi na la pili, niombe la pili pia. Mume akamwambia haiwezekani, hizi dua tatu Mungu amenipa zawadi yangu mimi, na moja nimekwisha kuzawadia na umelipata, mawili ni ya kwangu. Mwanamke akasema nataka la pili. Kukawa ugomvi ndani, mwanamke anaomba la pili, bwana amekataa. Kwa hiyo mwanamke alipoona bwana akakataa, akazuia haki za mume nyumbani kwake, akawa hataki kuonana na mume wake tena, akamwekea vikwazo, na akajua hawa ni wacha Mungu, nikiweka vikwazo hata kwenda nje ya nyumba yake, hata kwenda nje ya ndoa yake, bila shaka atanitafuta mie tu kwa kuheshimu utu wake na siendi nje, na akija kwangu tampa sharti, lazima unipe ombi la pili nimuombe Mungu, ndio itakuwa sharti hiyo. Bwana akabanwa sana maskini. Alipoona kama amekerwa na hili, akapandisha hasira zake, akakaa kwenye msala akasali, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ombi lake la pili na yeye.
La kwanza kisha omba mwanamke, zimebaki ombi mbili. La pili akalitumia na yeye akasema, Mola wangu ninakuomba huyu mwanamke kwa kiburi amenifanyia, basi na umgeuze mbwa. Pale pale mwanamke akashuka akageuka mbwa, akawa anakaa mbele ya mlango uani mbwa kutoka katika ubinadamu. Limebaki ombi moja. Amekaa hivyo, watoto wa wenye nyumba hawa watu wawili, mke na mume, wana watoto wamezaa, wakipita mitaani watu wawacheka vijana wenzao, mama yake na fulani mbwa, mama yake na fulani mbwa. Limewakera watoto. Wamerudi nyumbani. Walipofika nyumbani wakamwendea mzee. Mzee akamwambia, mzee, kwa kweli sisi hatuna la lana fi hadha qararun, hatuna utulivu sisi katika huyu mji, na katika tukio zima la mama kuwa mbwa tumekosa utulivu, hatuna amani. Kila tunapopita mitaani tunaitwa watoto wa mbwa. Ud'u Allah an yu'idaha ila haliha al-awwal. Kwa hiyo tafadhali mzee, muombe Mungu amrudishe mama katika hali yake ya kwanza, arudi kuwa binadamu. Mzee alipoona watoto wamemsonga sana, akaona hawezi kukosana na watoto wake, akatawaza, akasali rakaa mbili, akaomba dua, ya Rabbi, e Mola wangu, na kuomba mke wangu mrudishe katika hali yake ya kawaida, awe binadamu. Tayari mama akarudi kuwa binadamu. Hivyo dua zote tatu au maombi matatu yote yameondoka, yamekwisha. Na huyu bwana aliyepewa bahati hii hakufaidika na zile dua tatu hata kwa kitu kimoja, kwa sababu ya tamaa. Kwanza yeye alitaka kuwa na tamaa. Alipoombwa mke wake akamwambia, niombee ndio mwanamke wa kwanza kuliko wote. Hii ni tamaa, kwa sababu kama uzuri tayari mke wake alikuwa nao na alimuoa kwa sababu alimridhia, alimuona mke wangu ni mzuri au msichana ni mzuri, nimuoe, au mke wangu ananifaa, akamuoa kwa sababu hiyo. Lakini huyu uzuri hakutosheka nao. Alipoambiwa niombee dua niongeze uzuri, ni wa kwanza katika nchi ya Kiyahudi au Israeli, akaliomba hilo. Tayari bwana akakosa kule kukinai au kutosheka. Hivyo hivyo mwanamke baada ya kujiona yeye ni mzuri, akataka uzuri wa ziada. Uzuri wa ziada akaupata, akataka aongeze pia ombi la pili, akashindwa kutosheka, na mwisho wake maskini wakajikuta yale yote ambao walikuwa wayapate mazuri wameyakosa. Na hii ni hasara ya mtu kukosa kutosheka na tamaa kuwa zimezidi, hali ambayo imewakumba wengi sana miongoni mwa Waislamu. Tamaa zimekuwa ni nyingi maskini. Leo ukiangalia watu, nyumba nyingi zimevunjika kati ya wake na waume sababu ya tamaa. Mwanamke anataka bwana ampe hiki, kesho ampe hiki, na kesho kutwa ampe kingine, na akikikosa bwana basi moto unawaka ndani ya nyumba, amani inakosekana. Au pengine anaishi kwa mume, lakini kwa bahati mbaya mume akakosa kumtimizia vile anavyovitaka yeye, basi yuko tayari kuvunja nyumba, aondoke, afatane na mwanaume mwingine, wanakwenda na mwanaume mwingine. Sawa, nje ya ndoa, anabaki kwa mume na ana mtu mwingine nje ya ndoa yake, ili ampe vingi vya kumtimizia zile shida zake ambazo anazitaka. Na mwingine mpaka ndoa anavunja kabisa, anakwenda kukutana na wanaume wengine au anaolewa kwingine, kwa kudharau maisha ya mwanaume wa kwanza, kukosa kutosheka. Kumbe ya wangu kwa leo, ndugu zangu mnaonisikiliza huko mbali, tuwe na kutosheka maskini. Katika kutosheka baraka za Mungu zitakuwa nyingi katika maisha yetu. Ninayo kumbukumbu katika mwaka wa 2013 nilikuwa nikisikiliza taarifa ya habari kwa BBC. Ilikuwa tarehe ya 17 mwezi wa 11 2013. Nilisajili kabisa hii tariki hii. Nikasikia katika habari BBC wanasema, wanaripoti Tanzania, wanasema kuna kituo fulani Tanzania polisi, kituo cha polisi kilitoa namba ya simu 100, namba ya simu walitoa namba ya simu 116, namba hii, na wakaitoa kwa watoto maskini kuweza kuwasiliana na polisi kama watakuwa wana tatizo lolote pengine majumbani au shida, wasiliane na polisi ili wapate msaada wa dharura na wa haraka. Lakini raia wa Tanzania walielewa kinyume pengine namba hii, wakaichukulia tafsiri nyingine. Kwa hiyo mwandishi wa habari wa BBC anasema ilifikia wakati watu wazima kupiga na wao simu katika hii namba, na walipopokelewa simu zao wakawa wanaomba kule polisi, jamani, tunapiga katika namba hiyo tulikuwa na mahitaji na sie tunaomba mtukutanishe na watu wa kuzimu huko, kwa maana kuwa na shida zao na wao wanataka wakutanishwe na kuzimu wakapate maisha mazuri huko. Maskini kuhangaika sana na kukosa kutosheka.
Na kama kweli watakutanishwa watu na huko, bila shaka najua bila shaka ni kufuru tu, na hamna kheri katika hizo mali. Lakini watu kwa kushinda kutosheka wamekubali kabisa mpaka Mungu amkosee kuchukua pesa kwa shetani, na masharti ya huko ni mazito. Hautokitoa kitu zaidi ya binadamu, ni mzazi wako, ni mtoto wako wa kwanza uliyempenda, au ni uzazi kabisa, ukosa usizaji maisha yako, vitu vibaya vya kufuru tu. Lakini binadamu wafikia hatua ya kuridhika na hayo, ili mradi wapate mali, wayafanye yale ambayo yatawaridhisha katika nafsi zao na maisha yao, sawa Mungu atakasirika au ataona vibaya. Sasa hii ni hasara kubwa katika maisha ambayo vijana wengi wa Kiislamu wamepatwa na matatizo kama haya. Kutosheka kumekuwa kidogo, na hasara ya hili jambo maskini imefikia nafasi sasa leo mtu kafikia katika sakarati mauti, unakwenda kumtamkisha hata mtu shahada, mtu anashinda kutoa shahada wakati bado mzima, anakapua na anaona nafahamu bado anayo, lakini fulani tamka shahada, ulimu mzito. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake mazima yamezungukwa na haramu tu, kwa sababu ya tamaa. Ukaangalia kula kwake nyumbani na familia ni haramu, nyumba anayolala kajenga kwa haramu, kipando anatembelea ni haramu, siri zake anazijua mwenyewe anakupatia, lakini mzunguko mzima wa maisha ni haramu tupu, na shahada haiwezi kupatikana. Zimekuwa ndogo leo shahada katika mauti wa Kiislamu, wakati ni bishara nzuri ambayo Mtume alituwekea, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayepata bahati ya kutamka shahada kama neno lake la mwisho kabla ya kufa, hii ni alama kuonyesha kuwa huyu ni mtu wa peponi. Lakini nani leo katika Waislamu anakufa ukamwambia sema la ilaha illa Allah kaiseme? Imekuwa nzito katika mdomo, kwa sababu mdomo unakula haramu, mdomo unafanya makosa mengi ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukosa kutosheka. Hivyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, asili ya roho ya mwanadamu kila siku inataka vizuri, na kama kweli watu tunatamaa, basi ni sisi tunazipeleka kasi roho zetu, kwa sababu kama kweli tungekuwa watulivu wenye kujikaza, mimi nadhani bila shaka tungekuwa kutosheka, kwa sababu ukiangalia kauli moja katika makauli za washairi anasema, an-nafsu raghibatun idha raghabtaha wa in turaddu ila qalilin taqna'u. Asili ya nafsi inatamani pale unapoitia tamaa wewe, unapoona fulani kapiga hatua kimaisha, amefikia hatua fulani, na wewe roho yako unaipeleka kwa kasi fulani, kaniacha kimaisha, niwe kama fulani, asinicheke, basi wewe unaitia pressure roho, na yao itatetemeka, itahangaika na itafanyika mabaya. Lakini in turaddu ila qalilin taqna'u, lakini kama utaituliza roho yako ukaiambia hii ndio halali yangu, tosheka na hii na uridhike na hayo, basi roho haihangaiki, itatulia tu. Kwa hiyo tunalazimika na sisi kukinaisha roho zetu ziridhike na vidogo vya halali, lakini alivyoziandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vingi kama havijaja basi Mungu hajaandika, asitafute mtu kwa nguvu akamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetaka kuongea na nyie dakika 30, kwa hiyo ni kupeni picha moja ya mali. Watu tunatafuta mali sana, tumefika kukinaika, lakini wako watu walitajirika alhamdulillah, tena wacha Mungu wazuri, lakini maskini mwisho wa mali ni nini? Hata mpaka akashindwe mtu kutafuta mali katika njia za halali, akubali na haramu pia, ili mradi kapate mali tu. Kwa njia zozote, sawa halali au haramu, watu mimi nipate mali tu, lakini mwisho hizo mali nini? Maskini. Harun ar-Rashid ni mmoja katika wafalme watawala wa Kiislamu, kama inavyoelezwa katika historia, kana amiran adila, alikuwa ni kiongozi mwadilifu, mcha Mungu mzuri sana. Na kutokana na imani yake Harun alikuwa akitoka kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, pambano la vita, anatoka mwaka mzima hajarudi nyumbani, yuko huko. Na anaporudi nyumbani baada ya mwaka mzima, basi akawa pia anakwenda katika mji wa Maka kufanya ibada ya hija, na akienda huko mwaka mzima yuko Maka, hajarudi nyumbani kwa ajili ya ucha Mungu. Lakini tajiri ana uwezo. Harun ar-Rashid kana yukhatibu as-sahabata wa yaqulu laha ayatuha as-sahabatu fi kabdi as-samai fi ayi makanin shi'ti fa'amtiri fasawfa yahmilu ilayya kharajuki insha Allah, kinayatan an sa'ati mulkihi wa sa'ati ad-dawlati fi ahdihi. Harun ar-Rashid alikuwa ni mtawala, anatawala ardhi kubwa sana.
Na likawa likipita wingu la mvua juu yake, likaenda lisinyesheleze katika mji wake, mvua isinyeshe, wingu likapita. Alikuwa anaongea na mawingu, anayaambia, enyi mawingu ambayo mnapita katika mbingu au mbinguni, basi nendeni mnakotaka na mkanyesheleze mvua mnakotaka, lakini eleweni ya kuwa popote mtakaponyesheleza mvua na mimea huko zikaota, basi bila shaka hazitoliwa ila kwa ruhusa yangu. Sasa nikuta hapa mimi mazao ya hiyo mvua mnakwenda kunyesheleza huko, kuonyesha kama na ardhi kubwa, hata kama ikipita hapa isinyeshe, kanyesha huko nakokwenda na kule na kumiliki mimi, kwa mavuno ya kule yatarudi kwangu. Bila shaka alikuwa ni mtajiri, alikuwa anamiliki vitu na watu, ardhi kubwa na mashamba, alikuwa ni mfalme mwenye kujiweza, anamiliki mali. Lakini jambo la ajabu maadhari, lamma nama ala farashi almaut, ilipofikia siku ya kufa kwake Harun ar-Rashid, amelala kitandani, ugonjwa umemzidia, akaanza kulia huyu mzee maskini na utajiri wake wote na ufalme. Akaanza kulia akijutia, akasema, aina almulku, uko wapi ufalme wangu leo maskini? Aina aljahu, iko wapi cheo nilichokuwa nacho mimi? Aina sultan, uko wapi utawala nilikuwa ninawamiliki watu na vitu, leo viko wapi? Mimi nimelala chini, nimekuwa dhaifu, hata nguvu ya kuinuka sina. Akawaambia familia ambayo imemzunguka, uridu an ara qabri alladhi saudfanu fi, jamani, nina hamu ya kuliona kaburi nitakalozikwa ndani yake. Hao watu kwa ucha Mungu mpaka na makaburi yao wakawa wanayachimba, bado wako hai, mzima anatembea anachimba kaburi lake linakaa wazi uani ile, na kila akipita pengine anakwenda kulitembelea kaburi lake, anaona akataka kulala baada ya kufa kwake, ataambia nipelekeni nikaone kaburi nitakalozikwa ndani yake. Fahamaluhu ila kabri, wakamchukua Haruna mpaka kwenye kaburi lake. Fanadhara fil qabri, akaangalia kaburi lake atakalolala baada ya kufa. Waqala ya man la yazulu mulkuhu irham man qad zala mulkuhu. Akainua uso mbinguni akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu ambaye ufalme wako hauishi, na kuomba ya Rabbi nihurumie, muhurumie Harun ar-Rashid ambaye ufalme wake leo unaondoka na unakwisha. Ndugu zangu mnanisikiliza, huu ndio mwisho mwanadamu na huu ndio mwisho wa mapato na vyote alivyovikusanya mwanadamu. Asitosheke mtu atafuta anachokitaka kwa njia za halali na za haramu, lakini hapa ndipo mwisho. Hapa ulivyovikusanya vinakwisha, unaondoka na viacha, na hesabu yake unakwenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo watukufu ambao mnanisikiliza, ndugu zangu, tunalazimika kokote tuliko, mbali na karibu, katika mizunguko yetu ya kutafuta maisha, basi na tuishi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafute katika njia za halali, kwa sababu riziki ya mwanadamu imekwisha tayarishwa na Mungu, na Mungu ameiweka tayari. Kinachobaki ni sababu tu, kutembea, kupita na kutafuta, utakutana na riziki yako, lakini katika njia za halali, usiende katika njia za haramu kwa ajili ya tamaa, ukamkosea Mungu na ukakosa radhi yake, kwa sababu hata ukipata basi mwisho wake utaachana navyo na watabaki wanakula wengine. Insha Allah niishie hapa kwa leo kutokana na muda ambao tumeandaa kuongea na nyie, na insha Allah nikupeni nafasi ndogo ya suala ngapi mtakazokuwa nazo kutokana na pengine maudhui hii. Sijui kama kutakuwa swala la nje ya darasa hili, na kwa kweli bila shaka nitakutakeni radhi kwa sababu naongea kwa kasi na matayarisho hayakuwa makubwa sana, kwa sababu taarifa hiyo nimeipata nimechelewa, na leo nilikuwa na vikao vingi sana vya dini mpaka nimechelewa kuweka vocha kukupigieni simu. Nilikuwa ningali barabarani mpaka gari nilikuwa natembea nayo imegonga kwa ajili ya haraka tu, imegonga nyuma, kuna kioo kimevunjika cha nyuma, lakini ndivyo alivyokuwa amepanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema sitachukua muda mwingi wa kuongea na nyie, labda katika jalsa itakayofuatia insha Allah tutajipanga vizuri na tutaongea mengi, atuwezeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivyo. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri kwa waadhi ambao umetutolea leo, na inshallah Mwenyezi Mungu akurahisishie kutokana na gari yako kufanya ajali. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie ni jambo kubwa sana ambayo itagharimu mapesa mengi inshallah. Basi Kama nimesikia vizuri umesema kwamba unapendelea tu maswali ambayo yako ndani ya mada, hapana sio nje ya mada yani.
Inshallah kama yako ya ndani ya mada, hata nje ya mada hakuna tatizo, kama yatakuwa mengi tu.
Sawa inshallah. Basi kwa kweli tuna maswali ambayo yanatoka watu watatu. Mtu wa kwanza ni mama yetu Mama Juma, ndio ameanza kuuliza swali, kisha atafatiwa na bi mkubwa Mama Bahati, na baadaye atakuwa ni Sheikh Msaba. Kwa hiyo tumkaribishe Mama Juma, karibu, laini yako iko wazi. Karibu.
Nimeachwa nyuma. Sijatangazwa na mimi mashehe kama na mimi nina swali.
Ndio. Nakusikiliza.
Naam, karibu.
Hello.
Karibu. Laini yako iko wazi.
Mwambie ongea, namsikiliza.
Basi naona Mama Juma labda iko kwa sababu simu yake labda ina matatizo. Basi nimkaribisha nani bi mkubwa Mama Bahati, karibu kutoka Houston. Laini yako iko wazi.
Kutoka Houston ni mimi Mama Asabi.
Karibu mama.
Ndio basi.
Mimi niko tayari mashehe. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashehe wangu, mimi nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza ni nini? Yaani sitafanya kama fumbo, siwezi kufanya kama vile wenzetu wa upande wa kushoto. Nasema ni moja kwa moja.
Sawa sawa. Bila shaka. Ndio, ongea na kusikiliza.
Mimi niko kwa mwanangu, nilikuja kwa mwanangu hapa Houston.
Ndio.
Mwanangu ameoa, amefunga ndoa. Sasa katika kuishi na mke wa mtoto, mwanamke wa mtoto anasema hataki tena, sitaki kuishi na mama yako we mume wangu, mama yako atafutiwe sehemu nyingine ya kukaa yeye na mdogo wako, ambaye mdogo wake hajaoa, mkubwa ndio alioa. Mwanamke anatoa masharti, anasema hataki kuishi na mama mkwe. Alafu hivyo hivyo inatokana na masharti inatoka kwa mama wa mke na baba wa mke, wanatoa masharti kupeleka hadi kwa shehe amuitishe mama wa mme kumwambia kabisa kama tafuta pa kukaa, usikae kwa mtoto wako wa kiume ambao atakakoishi na mke wake. Na mama wa mme amefika hapa Houston, haoni vizuri, maskini ya Mungu, macho hayaoni tena vizuri, alafu hana vitambulisho vya kuishi nchini, ndio ametoa masharti kama hayo. Sasa
Sawa sawa.
huyu mama ndio alikuwa anauliza aondoke kwa nia njema au kwa kuwa roho yake inasononeka, aondoke kimya kama alivyoondoka mama wa Alikam.
Sawa sawa, nakuelewa. Kwa hiyo suala lake anataka kujua aondoke au asiondoke, nadhani swala limejengeka hivyo,
Ndiyo anataka ajue aondoke, na kama akiondoka ataondoka kwa nia njema au aotoe maneno yake aliyokuwa anataka kumtamkia mwanaye, kwa kuwa alikuwa na maneno ya hasira rohoni, kwa kuwa tayari ameshapata hasara, anafukuzwa kwa mtoto.
ama asiondoke. Sawa sawa, nimekuelewa. Mimi nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ujumla wanatakiwa waelewe vijana wenye kuoana, kwa sababu wanapooana wao wamekutana tu, ni watu wamekwisha inuka na wamekuwa, lakini kufikia hapo wamelelewa, wamezaliwa na wakalelewa na wakahudumiwa mpaka kufikia kuwa wake na waume. Sasa na Hao wazazi waliowazaa pia wanazo haki na wao kwa hao watoto, kama walivyokulea na wao pia baada ya kukulea na kukua na kujitegemea pia kuna haki ambazo utazidai kwako na wao watimizie kama wazazi. Na miongoni mwa haki zao ni kujua maisha yao, kula kwao, kulala kwao, matibabu yao na kila linalohitajika katika maisha. Hiyo ni haki ya mzazi ambayo anamdai mtoto. Sasa lazima msichana anapokuwa ameolewa aelewe kama huu mvulana alinioa na familia, na zile familia ina haki kwake. Sasa inatakiwa wazazi wenye kuoza kwa kweli wajaribu kuwanasihi sana binti zao na waelekeze kule wanakokwenda, kuwa wale watakaowakuta kule ni wazazi pia, kama vile wao ni wazazi wao, wawalee na wawaheshimu kama wanavyowaheshimu wazazi wao waliowazaa. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la msingi sana ni kijana wako ndio mwenye kazi kubwa hapo, kwa sababu ndio mwanaume mwenye nyumba na ndiye mwenye jukumu kubwa sana kwa mke wake na kwako pia kama mzazi wake. Amri ya mwisho iko kwake, kama mwanamume anafanya nini na anazungumza nini juu ya suala hilo. Kisheria hauna haki ya kutoka kwa sababu wewe ni mzazi na ule ni mwanao yuko pale, na una haki zako za msingi unahitaji kwa mwanao pale. Lakini inawezekana pengine wakati mwingine mmeshindwa kuelewana, labda mama mkwe na binti ya na mke wa mtoto wako katika mambo fulani, imekuwa kila siku vurugu. Katika hali kama hiyo, kuepusha hayo, inawezekana mama akawekwa sehemu nyingine, akatafutiwa nyumba akakaa, lakini huduma zake zisikatizwe, ziendelee huduma zake kama kawaida, lakini watenganishwe hawa watu. Na hilo labda kuwe tatizo, mama na matatizo nyumbani, mama ni mkorofi, mama hariziki na vile anavyompa watoto wake. Sasa kumbe tunashindwa kuvumilia haya, basi kidogo mama awe pembeni, huduma zake tumpe sehemu fulani, ile linawezekana. Lakini kimsingi lazima mzazi akae na mwanaye na watoto wamheshimu mzazi, na ndio mapenzi yanajengeka hapo. Kwa tunapokuwa pamoja wanapendana, tofauti na kuwa mbalimbali. Najibu kwa ufupi kwa sababu ya muda, samahani.
Inshallah shehe.
Ndiyo.
Naam, naam.
Nimeelimika kwa
Naam, kuna kingine?
Endelea mama.
Kuna kingine?
mimi ndio hayo nilikuwa nataka kuulizia, kwa kuwa kijana mwenyewe anakuwa hata hataki kuyasikiliza. Kama leo hivi nimeunganishwa na nyinyi, na yeye alikuwa amekupa hii namba aunganishwe na nyinyi, lakini anajifanya yeye ana usingizi mzito. Ili sio kama nimekuja na ukorofi. Wale familia ya mke hawatakage watu.
Ndio.
Nilipofika hapa Houston, marehemu mume wangu akafariki. Mama wa mke alikuja kuniambia kabisa kama hata hamna kuleta watu hapa nyumbani kwa mwanangu, wataleta, kutakuja watu wengi wengi, sio vizuri. Kwa hiyo itima isisomwe hapa, itima iende ikasomwe sehemu ya ukumbi. Nikamwambia itima ya mume wangu isisomwe ndani ya nyumba ya mwanae. Akasema ndio. Basi mimi nikanyamaza, sikusema. Nakuwa mnyonge kwa kweli. Kiwasa ni mimi ni mnyonge.
Pole sana, pole sana.
Sasa na kunaweza kuwa na mashahidi walinipeleka, walienda kunishtaki kwa shehe. Nilipofika kwa shehe, shehe mwenyewe alinipa pole. Shehe wa Kinigeria.
Kweli.
Nilimchukua shehe wa Burundi, nilimchukua shehe Shao wa Burundi, alienda kunikuwa mkalimani wangu, mpaka mashehe walisikitika.
Ndio. Ila kweli linasikitisha, linauma, halipendezi.
Sasa mimi shehe nilifikia dakika za mwisho, kama jana ndio nitakuama na kijana wangu huyu mdogo, lakini nilisema nimeshapata hasara kwa kutoka humu ndani, nataka kumwapiza huyu kijana wangu, tutakutana kiama, kwa kuwa amenifukuza nyumbani kwake, ana mtoto anakosa wa kumlelea, na huyu binti ambaye amemwoa hazai. Kosa tatizo limetokea, nimwambia mtafute namna mzazi, kama kuna shida wakatatue.
Kweli.
Sasa binti na mama na wazazi wake wanakuwa wajanja, wanamzidi mtoto wangu werevu na ujanja, na wameshamdhibiti. Sasa ndio nilisema nimeshapata hasara, kwa hiyo hasara Bora basi nikubali mimi niondoke hapa na huyu mtoto niache, namwambia kama mimi na yeye tutakutana kiama, duniani tusionane.
Na hapana, mimi siwezi kushauri kusema uchukue maamuzi hayo. Kama kuondoka kwa kutafuta usalama, inshallah hilo naweza nikakushauri kufanya hivyo, lakini dua hiyo jaribu muombe dua nzuri inshallah, kwa sababu huyo si yeye, pengine kuna mambo mengi yanaweza kuwa yapitika katikati, maskini hajijui. Inatakiwa wewe kama mzazi muhurumie mwanao na ujitahidi kumsaidia tu. Mfanyie dua inshallah, tafuta walimu wakusaidie, kaeni chini mumlilie Mungu. Kama kweli kuna kibali fanyiwa, Mungu amsaidie, muondoshee huyo mtihani, arudi katika hali yake ya kawaida. Hicho unaweza kufanya kama mzazi inshallah, usifikirie.
Inshallah.
Usifikirie. Inshallah jikaze kama mzazi.
Haya, mimi ndio basi kama
Naam, shukran. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh muulizaji kwa swali lako. Basi swali la kufuata tungemkaribisha ndugu yetu Sheikh Msabah. Karibu, line yako iko wazi. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Shehe kwa ukumbusho aliyetupa kwa leo. Ni ukumbusho mzito sana.
Nashukuru na sisi.
Ndio, pia nataka samahani, swali langu liko nje ya mada. Swali langu ni hili lifuatalo, linahusu masuala ya mirathi.
Yali.
Nitakuja baadaye.
Sawa sawa.
Niko kwenye mawaidha hapa. Kutoka Marekani hapa tuko kwenye
Tumefunzwa na dini kwamba mwanamume apewe zaidi ya mwanamke, mtoto wa kike katika mirathi.
Ndio.
baadaye.
Kulikuweko na hikma gani kwa kuambiwa mwanamke apewe, mwanamume apewe zaidi ya mwanamke? Hilo ndio swali langu la kwanza. Ni mafunzo gani ambayo yapo hapo kwa mwanamke kupewa kidogo kuliko mwanamume?
Sawa sawa. Tuanze kujibu hilo.
Ndio.
Hikma ambayo iko hapo ni kwa sababu mwanamume kawaida yake huchukua majukumu makubwa dhidi ya mwanamume. Unaona, kwa sababu mwanamume baada ya kukua anahitaji kuijenga familia, na ile familia ile itabidi ni yeye atakwenda ataoa. Yule mwanamke anahitaji huduma, anahitaji nyumba ya kulala na kila kitu, kutaka waishi vizuri. Baada ya hapo wameoana, itabidi wazae watoto. Wale watoto watataka huduma, kulelewa, kusomeshwa mpaka wafikie kwa watu wazima. Kwa hiyo mwanamume anakuwa na majukumu makubwa tofauti na mwanamke. Ukizingatia mwanamke yeye amerithi, na baada ya kuinukia anakwenda kuolewa. Anapokwenda kuolewa kule, yeye anakwenda kulelewa pia kule, kwa sababu atamtafuta mume atakayemhudumia na atamfanyia kila kitu. Sasa yeye uzito wake na gharama zake ni ndogo kulinganisha na mwanamume. Hiyo ndio hikma tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitumia katika jambo hilo. Mwanamume gharama zake ni nyingi tofauti na mwanamke.
Shukran Sheikh. Na swali la pili.
Ndio.
Swali la pili ni kuhusu masuala ya maulid.
Mwanamume
Mawili maulid na kuzaliwa kwa Mtume.
maulid.
Ndio.
Ndio.
Kuna makundi mawili hapa Waislamu tumetofautiana. Baadhi ya yetu tunasema kwamba tunaruhusiwa, wengine wanasema haturuhusiwi. Sijui shehe wangu utanipa ushauri gani ili swala tunaruhusiwa ama haturuhusiwi kidini?
Ndio. Mimi nadhani swala hilo lina tofauti nyingi sana kulingana na wanachuoni. Na tunaposema wanachuoni hatumaanishi wanachuoni wale wakubwa. Kuna maimamu wanne ambao ndio bendera ya Uislamu leo. Na Imam Maliki, Shafi, Hanbali, Ahmad, na hawa maimamu wote jumla hakuna mmoja kati yao amepatisa jambo hili, ukizingatia ndio maimamu tunawategemea katika umma wa Kiislamu. Lakini wako mashehe ambao ni wasomi leo, baadhi yao wamejuzisha na wamepasisha kusherehekea uzawa wa Mtume. Lakini asili ya jambo hili katika Uislamu halina ushahidi na halina asili. Tunaposema asili ni kutoka kwa Mtume na wanafunzi wa Mtume ambao ni masahaba zake, kwa sababu wao waliishi na Mtume na walimpenda Mtume zaidi yetu sisi. Kwa hiyo sisi japokuwa tutampenda Mtume, hatuwezi kumpenda kama kumpenda masahaba.
Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi akasema, la tasubbu ashabi, msijaribu siku moja kuwatukana maswahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Mungu ambaye roho yangu mie Muhammad iko mkononi mwake, lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Akasema laiti mmoja wenu imani yake na uchamungu utapanda ukawa mkubwa, ukampelekea kutoa sadaka huyo uchamungu wake, sadaka ambayo inalingana na mlima wa Uhud kwa ukubwa, basi hiyo imani hiyo haiwezi kufikia imani ya masahaba zangu, au nusu imani haiwezi mkufikia. Na kama hawa wanatuzidi imani, bila shaka walinukulu mengi kwa Mtume na walimpenda Mtume zaidi yetu, na Mtume alifia mikononi mwao wakamzika wao. Lakini kitu kama hiki hatujaona katika maisha yao na historia kuwa walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kile ambacho Mtume hakufanya hakuhusia na maswahaba hawakufanya baada yake, sisi hatuna haki ya kufanya kitu kama hicho, kwa sababu hili ndio taa letu na ndio kioo cha sisi kuangalia walifanya nini na sisi tuweze kuigia matendo yao. Kwa hiyo mimi ninachoelewa, pamoja pengine niseme na elimu yangu ndogo, sijasoma sana, sijaona ushahidi wa jambo hilo katika Qur'ani wala katika Sunna. Siwezi nikasema kama jambo hilo linaruhusiwa katika dini, hapana. Huo ndio msimamo wangu mimi,
Shukran, nimekushukuru sana, majibu yako yako wazi na yanaeleweka. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
na mimi natulipe sote inshallah.
Naam. Shukran Shekhe. Kwanza kabla ya kumkaribisha muuzaji wa pili wa kupata, ni kwamba nawakumbusha tu wale wasikilizaji ambao wanapatikana katika maeneo ya East Coast, mashariki ya Marekani na pia Canada, wakati wa salati dhuhuri umeshawadia. Nakumbusha tu wakati wa dhuhuri umeshawadia inshallah. Haya, swali nafuata kutoka kwa mama yetu Mama Zamda, karibu fadhal.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu nilikuwa tunachangia pale pale kwa Bi Mkubwa Mathabiti kulingana na matatizo ambayo amehadisia. Sasa mzazi wa mtoto wa kiume ana nafasi ya kumtalikisha mtoto wake, kwa mfano kulingana na matatizo ameamua kusema kama basi mimi tangu sasa hivi huyu mke sitaki huyu mke wako, tangu leo naomba umwache. Mzazi wa mtoto wa kiume ana nafasi hiyo. Swali langu ni hilo. Nimemaliza.
Nakushukuru kwa swali hilo, imeeleweka. Nafasi hiyo mzazi anayo kwa mwanaye. Uislamu ruhusa mzazi kuweza kuivunja ndoa ya mwanaye, ruhusa hiyo mzazi anayo, kwa sababu yuko kijana kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi pia matatizo yake baina yake yeye na mama yake na mke wake alikuwa ndio sababu na ikaonekana ameegamia sana kijana kwa mke wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwambia sahaba, tafadhali heshimu sana wazazi wako, kwa sababu wewe vya kwako vyote ni miliki ya mzazi wako, anao uwezo kufanya analolitaka kwako mzazi wako. Na ukiangalia katika historia ya Alqama, alipata matatizo sana wakati wa kufa kwake kwa sababu ya kumwasi mama yake samba na mke wake. Kumbe wanawake katika matatizo ya ujumba wanatakiwa watulie sana na wasikize sana wale wazazi wa waume zao, sababu wanayo nafasi kubwa sana wazazi ya kuvunja ndoa ya watoto. Iwapo kweli mwanamke muolewaji atakuwa ni mwenye makosa, yakathibitika kweli makosa yapo, ni mkosefu wa adabu, hawajali wazazi wa mume, hataki wasaidiwe na uwezo kuwasaidia huko. Uislamu umetoa nafasi ya wazazi kuvunja ndoa hii, kumtaka mwanao au mwache mwanamke kwa sababu ni mbaya. Ukirudi katika historia, ukienda mbali utamkuta Nabii Ibrahim na Ismail. Nabii Ibrahim alivunja ndoa ya Ismail baada ya kuona kama Ismaili mke wake hakuwa mtiifu, hana siri za kulinda siri ya mume wake za ndani ya nyumba, alilazimisha mwanamke ule aachike na ule mwingine, na lilifanyika hilo. Kumbe jambo hili Uislamu umelipasisha, iwapo mwanamke atakuwa anaonekana hafai katika familia ya mwanamume na hataki Familia mwanamume itazamwe na yule mwanamume, basi kumbe hana faida na sisi mwanamke. Hawezi kuwa mwanamke muolewaji wa kuvutia upande wake tu, alafu upande wa mwanamume asitaki familia, wazazi wa mwanamume wasitazamwe na wasaidiwe. Huyu si mwanamke. Mwanamke mzuri mwenye kuunga upande wake na upande wa mume wote, akalinganisha familia, huyo ndio mwanamke mzuri. Na akienda kinyume, wazazi wana ruhusa ya kumtaka mwanao amwache huyo mwanamke, hakuna kosa.
Nishukuru, nimeridhika.
Naam. Haya, asante sana.
Naam. Shukran Sheikh kwa kujibu swali hilo.
Nimeipata.
Naam. Basi tumkaribishe ndugu yetu Sheikh Isa kutoka Canada. Karibu, ana swali, karibu.
Ndio. Sheikh Isa anikumbuka huyu Sheikh Isa kweli?
Huyu ni Isa Amidu Simba, sijui kama ndio unakusudia au vipi?
Nadhani si. Inshallah.
Yeah. Karibu Sheikh.
Naam, Sheikh Isa yupo kwenye line.
Naona laini yake imekuwa.
Bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na swali ni Zozo hapa kutoka Uingereza.
Inshallah nakusikiliza.
Nikidhani nitauliza swali kutoka nje ya mada.
Inshallah usijali, atuwezeshe Mwenyezi Mungu.
Naruhusiwa mwanaume wa Kiislamu kumpenda mwanamke asiyokuwa Muislamu, yani yeye ni Mkristu mpaka imefikia kumuoa na lihali ni Mkristu, inajuzu hiyo kwa mwanaume wa Kiislamu?
Naam, nakushukuru kwa swala hilo. Mimi katika msimamo wangu nasema hilo jambo haliruhusiwi na Uislamu, pamoja na kuwa kuna baadhi ya watu msimamo nao inaweza kuwa inalikubali, lakini mimi nilikosimama ni kuwa naona hilo jambo halikubaliwi katika sheria za Uislamu. Nikijivunia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akasema, la hunna hillun lakum wala la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Hawa wanawake wa kishirikina si halali kwa wanamume wa Kiislamu, na wanamume wa Kiislamu si halali kwa wanawake wa kishirikina. Hiyo aya ikawa imetenganisha kabisa sisi na wao kuweza kuishi pamoja maisha ya uke na uume. Hata hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amehamia Madina baada ya kutoka Maka, alielewa Mwenyezi Mungu kama wako wanawake ambao watakuja kutoka Madina, kutoka Maka kuja Madina, wanaofuata Uislamu wakati waume zao si Waislamu, kwa wale wakawa wamependa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, hao watapokujia hao basi na usiwarudishe Maka kwa wale waume zao, kwa sababu wale si halali kwao, kwa sababu wametofautiana katika imani. Wa atuhum ma anfaqu, na ikiwezekana warudishieni basi zile mahari ambazo walizitoa kwa hawa kina mama, warudishie mahari ili muwagomboe hawa kina mama na wale wanamume, zile mahari mtakazorudishia basi na watafuta wanawake wengine makafiri na washirikina wenzao kuliko kuishi na mwanamke ambaye ni Muislamu. Hiyo kupitia aya hizi, mimi msimamo wangu ni kuwa hairuhusiwi mwanamke wa Kiislamu au mwanamume wa Kiislamu kuishi na mwanamke asiyekuwa Muislamu. Lakini iko ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kidogo, nadhani ndio inawachanganya baadhi ya walimu na mashehe, pale ambapo Mwenyezi Mungu alisema al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo mmehalalishiwa vizuri, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula za wale ambao walipewa vitabu ni halali kwenu. Akasema wal muhsanatu min alladhina utul kitab, na wanawake wa wale waliopewa kitabu ni halali kwenu kuwaoa. Hapo ndio kunakuja tofauti kidogo na wachanganya watu. Ruhusa Mwenyezi Mungu alitoa ya wanawake ambao walitoa kitabu. Mungu hajasema Wakristo au washirikina waliopewa kitabu.
Ukitafuta waliopewa kitabu ni wale ambao walipokea Injili kwa Nabii Isa, wakaifuata ile Injili na misingi ambayo Nabii Isa alikuja nayo. Hao walikuwa ni Waislamu pia, kwa sababu kila ambaye alipata nasaha za Nabii Isa na maelekezo yake na mafunzo yake alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Nabii Isa akafundisha Mungu mmoja, ndio mafunzo yake, na akawafunza Mayahudi kama yeye ni mtume wa Mungu, bila shaka si Mungu na si mtoto wa Mungu, ndio mafunzo yake hayo. Sasa atakayekubali hayo mafunzo, huyu ameamini kile kitabu, ndio ahlul kitabi hao. Lakini ukiwaangalia Wakristo wa leo, hiyo imani hawana tena, kwa sababu ile Injili ya Isa wamekwisha ibadili. Leo na miungu mitatu, utatu mtakatifu na Yesu akiwemo Bwana Isa kama Mungu, akiamini hivyo wao, na utume hawaukubali. So, wamebadili yale mafunzo ya Isa aliwaachia, wakachukua mafunzo mengine ambao walipandikiziwa na wapadiri wao na viongozi wa makanisa. Kwa hiyo kwa maana hii hawaiti tena watu wa kitabu, kwa sababu kitabu wamekwisha kitupa na hawaheshimu yale mafunzo ya Isa aliwaachia. Kwa hakuna ruhusa ya kuwaoa tena hawa watu. Huu ndio msimamo wangu mimi. Nadhani nimeeleweka insha Allah.
Inshallah, alhamdulillah, tumeshukuru kabisa.
Asante tushukuru.
Naam. Shukran Sheikh, bado una muda.
Labda swala moja nadhani si kama vocha zangu zitakuwa zingali au zitakuwa zimekatikia njiani sijui, lakini moja inshallah tunaweza kulipokea.
Basi. Sawa, shukran. Kwanza ningependa kumwomba radhi Sheikh Isa Hamidu Simba kwamba mimi sioni namba yako ili kufungulie basi. Katika hali za kutafuta namba zake, ngoja nimkaribishe ndugu yetu Sheikh Ilyas. Karibu Sheikh Ilyas Tumba, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Vipi, mna hali gani?
Tunamshukuru Mungu bana, tujambo kiasi.
Alhamdulillah.
Shekhe wangu umepata kunitambua?
Bado
Na kiasi mkuu barabara ya wote katibu na nini.
kwa hivyo umenikumbuka lakini
Naam.
Wewe umenikumbuka
Ya nakumbuka sana, sijui wewe vipi umekwisha nikumbuka?
Sawa sawa, inshallah.
Umenikumbuka eh?
Nakukumbuka sasa tayari.
Na miaka mingi nimekuwa huku, nimetoka basi kuweza kuonana kipindi kirefu sana eh.
Ni kweli. Kweli ni kweli.
Ndiyo.
Inshallah maswali.
Basi ni kwamba nimefuatilia alhamdulillah, na palikuwepo maswali tofauti.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa na maswali mawili ambayo aidha la kwanza nitakwenda moja kwa moja kwa mama mmoja alikuwa na maswali, alikuwa aliulizia kuhusu mwanaye wa kiume na mkwe wake. So nitakwenda tu moja kwa moja kwa swali ni vipi ikiwa mama wa mtoto mwanamke anaweza akaivunja ndoa ya mtoto wake wa kike ikiwa
Ndio. Ile hana ruhusa. Ile hana ruhusa.
yeye kwake haruhusiwi, hana nafasi
Hana ruhusa ila nafasi moja. Nafasi moja kama mwanamume aliyeoa moja taritaji, kwanza akiritaji hiyo ndio imekusha vunjwa na Mungu moja kwa moja. Lakini inafikia wakati mtoto mwanamke akataka kuishi na mwanamume na pengine kisha ritaji, hapa natakiwa wazazi wasimame wamkaribie mwanao.
Ndiyo.
Hapo wana nafasi hiyo ya kuingilia ndoa hiyo na kuivunja kwa nguvu.
Kuivunja ndio.
Kisha inawezekana pia wakati mwingine mwanamume akawa ni muovu. Kuna mwanamume anaishi na mwanamke lakini maisha ya uovu. Mfano kuna kauli, watanisamehe wenye kunisikiliza sababu kuna watu wazima na vijana, kwa hiyo wazazi wanisamehe inshallah kutumia kauli hii, lakini imelazimika. Kuna kauli ambayo wanapenda kutumia watu, wanasema utapomla samaki usimle upande mmoja, lazima ugeuze na upande wa pili. Nadhani imeeleweka maana ya hilo.
Sasa inakuwa hali kama hiyo, na binti akawaeleza wazazi, kwa kweli wazazi watakiwa wasimame na ndoa hiyo wana haki ya kuivunja. Lakini
Naam.
Sawa. Kwa hiyo kama mwanaume atakuwa ni muovu katika hali kama hizo, basi wazazi wa mwanamke wanaweza kusimama kumtetea mwanao na ndoa hiyo wakaweza kuivunja. Wanaruhusiwa katika njia kama hiyo. Kama anadhulumiwa.
Naam, ni kweli.
Aha, swala lingine.
Swali lingine ni kuhusu kuwaoa wasiokuwa wanawake wa Kiislamu. Ni kwamba kuna baadhi ya mashehe niliwahi kusikia wanazungumzia hilo swali, wanasema kwamba inajuzu kwa masharti kuwaoa wale wanawake wasiokuwa Waislamu. Utaona bana. Kuna baadhi ya mashehe mimi ni
Wakatumia ushahidi gani? Wakatumia ushahidi gani?
Halo?
Naam, nasema walitumia ushahidi gani katika kupasisha hilo?
Waliweza kutoa ushahidi ambao ule ushahidi ni kwamba mimi nilifanya tafita, lakini nikawa bado sijaweza kupata baadhi ya vitabu ambavyo walikuwa wakivizungumzia. Na watoa ushahidi wa kwanza ambao walisema kuna baadhi ya maswahaba wanaweza kuwa walikuwa na wake wasiokuwa wa Kiislamu. Sawa. Sasa ni kwamba miongoni mwa wale mashehe ambao waliotoa hizo dalili, ila bado sijaweza kuwapata ili waweze kunikinaisha, bado sijakinaishwa.
Sasa mimi nadhani la kufanya ni kujaribu kuwatafuta, watafute inshallah na wadadisi katika hilo ili wakuweke sawa, wakupe ushahidi wao, wakupe ushahidi inshallah, kwa sababu sisi Waislamu kataloge yetu ni Qur'ani na Sunna. Mungu kasema, Mtume kasema. Sasa kwa mujibu wa aya za Qur'ani ambazo tumekwisha ziona sisi, Mungu ameshatuambia wao si halali kwetu na sisi si halali kwao. Na pia katika aya zingine Mungu akasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waaminifu wanamume na waaminifu wanawake wao kwa wao ni ndugu.
Line sasa hiyo andike tu
Wao kwa wao ni ndugu na ni wapenzi, kwa mapenzi yazungukie baina yao. Kwa hiyo washirikina hawamo hapa. Sasa inshallah Sheikh aliyepasisha ili mtafute inshallah akupe ushahidi wake na sisi tunaweza tukafaidika kwake inshallah.
akaniambia why
Kwamba mimi bado ningali nimezamilia kwa kuweza kutafuta na ushahidi na nini.
Naam.
sasa
Sawa.
zungumzia mimi hapa.
Naam.
Sasa masuala tumetukwamia hapa inshallah.
Okay, sawa. Naam, Sheikh, shukran. Nana Mojia nataka atoe shukrani zake. Alikuwa naomba atoe shukrani zake, basi tumalizie inshallah.
Sawa. Sawa vizuri.
Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Salaam wa rahmatullahi.
Labda nitaka kutoa shukurani nyingi za dhati kwa Sheikh Ibrahim Sumbiri kwa machache ambayo ametufikishia katika Jumapili ya leo. Kwa wale ambao waliokuwa kwenye line ni kwamba tumefaidika kiasi cha kutosha, na nitaka kumfahamisha Bwana Ibrahim isiwi ndio tu mwanzo au isiwi ndio mwisho, bali uendelee katika hiyo njia ya dawa, na wakati wote ambao tutakao kuhitaji uturahisishie tuweze kukupata kwa urahisi. Nadhani pengine ulidhani ni mimi pekee au ni watu wawili ambao unajua, lakini wapo wengi ambao
Halo.
wanakusikiliza kutoka nafasi tofauti, Canada, Ulaya na Marekani na Australia, na wengi wanakufahamu pamoja na kuwa muda umeshapita mwingi yani. Kwa hiyo nafurahi sana kukusikia, familia yote tumezunguruka hapa kwenye tunakusikiliza, na ninategemea ndugu marafiki uliocheza nao mpira wa zamani wakati kwamba na wenyewe ulioenda nao shuleni, wote walikuwa wako na furaha kukusikiliza katika siku hii ya leo. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa niaba ya watu wote wa Marekani, tunatoa shukurani nyingi za dhati Ukweli umetufurahisha kwa siku ya leo na umetuelimisha, na tunakutakia kila la kheri katika maisha yako insha Allah.
Amina. Amina, amina.
Amina, amina, amina. Amina, kushukuruni sana kwa ujumla inshallah.
Shukuru.
Tunufaishe sote kwa haya ambayo tumeyasikia, na inshallah tukutanishe kwenye kikao kingine siku nyingine.
Amina.
Sisi tuko tayari inshallah, kwa sababu ndio jukumu letu na ndio kazi yetu hii. Tukihitaji wakati wote inshallah, namba yetu mmeipata ndio hiyo, fanyeni mawasiliano, tuko karibu yenu inshallah wakati wote.
Amin.
Ndio Sheikh. Nashukuru. Naam, shukran Sheikh, na sisi tunashukuru tena, natoa kwa niaba ya wanakamati wa kikao hichi halaka, pia tunatoa shukrani zetu.
Haya, asante.
Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri hapa duniani na akhera. Na tunaomba bila shaka kama bwana ndugu yetu mmoja alivyozungumza, tutakutajia baadaye inshallah, tunakuomba ni uwe tayari.
Amina ya Rabbi. Inshallah kuna tatizo.
Ndio. Basi naam.
Haya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena ni kwamba nilikuwa naomba nitoe watakeni radhi kutokana na Sheikh Uthman Maalim kutokuwepo. Leo ilikuwa ni siku yake atolee mawaidha, lakini kwa sababu isiyozuilika alikuwa na safari ya kwenda huko Kenya, na safari yenyewe ilikuwa ni muhimu kwake, kwa hiyo kutokea. Basi kwa hilo tunaombeni radhi, inshallah tutajitahidi tena siku za usoni au mara nyingine ijayo inshallah tupangilie tena namna ni atolee mawaidha inshallah. Kwa hiyo ndio hayo kwa leo.
Nenda kuoga chap.